Imekamilika tukiwa katika dimba ile la Black Rhino Academy, mchezo mkali kabisa, timu akiwa nyumbani dhidi ya kikosi cha FGA Talent, timu yake kuibuka na ushindi wa mabao mawili. Hapa tupo na kocha Boniface kwa upande wake. Kocha amkwanza mzuri katika kipindi cha kwanza, sogea karibu kidogo hapa. Amkwanza mzuri katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili imekuja na mabadiliko, timu yenu imeonekana kuwa na confidence. Kitu gani ambacho mlichokiboresha kwenye vyumba vya kubadilisha nguo?
Kimsingi ina maana kwamba kipindi cha kwanza dakika za mwanzo tulianza vizuri kwa sababu tulipata nafasi kama mbili tukashindwa kuzitumia, lakini kipindi cha pili ilikuwa inatakiwa kwamba lazima tuongeze nguvu ya kucheza kwa sababu tulikuwa tayari tuko nyuma kwa goli moja. Kwa wakati tuna push na no tuko nyuma kwa magoli mawili yani. Kwa kama tuko nyuma kwa magoli mawili ina maana kwamba tunakuwa hatuna tena cha kupoteza. Kwa lazima timu tuitoe nyuma, tuhakikishe kwamba tunajaribu kutengeneza mashambulizi ili tuweze kusawazisha magoli.
Sawa, kuumia kwa Ibrahim Ngesha kwenye eneo la kiungo ambaye pia umwa mnamtumia pia kama mlinzi wa kati kumeathiri nini kwenye mchezo kwa upande wenu?
Game model yani, game plan yani, kwa sababu unapotengeneza plan ina maana kwamba unatarajia kuwatumia wachezaji fulani. Kwa hiyo unapotarajia kuwatumia wachezaji fulani, inapotokea sasa kabla hata ule mpango haujakamilika, mmoja kati ya wale ambao ndio ulikuwa umepanga kuwatumia, ina maana kwamba inakuwa ni changamoto kwa sababu utalazimika kumtumia mchezaji mwingine. Sasa una uhakika kwamba yule anaweza akafanya kama alivyokuwa anafanya wa kwanza. Kwa hiyo ina maana kwamba ilikuwa changamoto somehow, lakini na wale wengine nao vile vile tumewasajili, akitokea mazingira kama hayo inatakiwa nao tuwape nafasi ya kucheza.
NBC Championship League 2023-2024.